Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, baada ya taarifa nyingi sana kuenea kwenye mitandao ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari, sasa ni rasmi kiungo James Agyekum Kotei amevunja mkataba wake na klabu ya soka ya Kaizer Chiefs ya pale nchini Afrika Kusini kwa makubaliano baina ya pande zote mbili. Kama tunavyofahamu, tangu wiki mbili zilizopita kuanzia mwezi Januari kumekuwa na tetesi nyingi sana zikimhusisha James Agyekum Kotei kuweza kuondoka kunako klabu ya soka ya Kaizer Chiefs, na taarifa nyingi zilikuwa zina suggest pengine angeweza kutolewa kwa mkataba kunako klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, lakini wengine wakataja kwamba klabu ya Zesco United wako mbioni kumchukua kwa mkopo, lakini wengine wakataja kama anataka kurejea kunako klabu ya soka ya Simba, lakini taarifa zote zikawa bado hazijathibitishwa. Lakini taarifa iliweza kuthibitishwa na klabu ya soka ya Kaizer Chiefs ni kwamba wameweza kuvunja rasmi mkataba na kiungo James Agyekum Kotei ambaye alikuwa ni kiungo wa zamani wa klabu ya soka ya Simba. Tangu aondoke Simba na kujiunga na miamba hiyo ya soka pale nchini Afrika Kusini, James Kotei amekuwa sio mtu wa kucheza ama mtu wa kupata nafasi kunako kikosi cha kwanza, na mara nyingine hata kwenye lile benchi la wachezaji wa akiba James Agyekum Kotei amekuwa akikosekana kwenye benchi lile kutokana na kutoaminiwa na mwalimu wa Kaizer Chiefs, lakini pia kutoweza kueleweka ama kueleweka staili yake ya uchezaji na hivyo nafasi yake kuwa finyu ndani ya kikosi cha Kaizer Chiefs. Kama tunavyofahamu, mwalimu wa Kaizer Chiefs baada ya kufanya interview siku ya juzi aliweza kutoa maoni yake ama aliweza kuzungumza jinsi ambavyo imekuwa suala la James Kotei. Kwanza alinotify kwamba hajamuona James Kotei kwa takriban siku mbili kunako mazoezi ya klabu ya soka ya Kaizer Chiefs, kitu ambacho kilikuwa kinaashiria kwamba Kotei yuko mbioni kuweza kutafuta timu nyingine ya kuweza kuelekea huko. Lakini pia aliweza kunotify style yake ya uchezaji ni kitu ambacho kimeweza kumnyima nafasi ya kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Kaizer Chiefs, akinotify ama akieleza kwa undani kwamba yani style yake ya uchezaji inamnyima option za mwalimu kuweza kumtumia kwenye nafasi zaidi ya moja. Kama tunavyojua walimu wa siku hizi huwa wanapenda wachezaji ambao wako versatile, yani wanabadilika kutokana na mazingira. Endapo timu inashambulia, basi na mchezaji huyo anageuka kuwa kiungo mshambuliaji kama ni kiungo. Kwa hiyo inakuwa wachezaji wa style hiyo ndio wanapata nafasi. Lakini James Agyekum Kotei kama tunavyojua yeye pase ni mkata umeme, yani ni yule kiungo mkabaji eneo la dimba la chini kabisa. Kwa hiyo inakuwa kidogo vigumu kwa walimu wengine ambao wana falsafa za kuweza kushambulia kuna ni jinsi gani ambavyo James anaweza kupata nafasi kwenye timu husika. Kwa hiyo tetesi sasa zikawa nyingi sana hapa nchini Tanzania zikitaja klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans ambao walikuwa wakitaka saini yake, lakini pia ikasemekana kwamba walikuwa hawana shida ya kumsaini baada ya yeye kuweza kuandika ujumbe kwenye ukurasa wake wa Twitter akisema kwamba hawezi kuja kujiunga na klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans kwa sababu anahofia ama ameshaitumikia Simba, kwa hiyo hataki kuupset mashabiki ama wapenzi wa klabu ya soka ya Simba kwa kuja kutumikia mahasimu zao. Hicho ni kitu ambacho mwenyewe James Agyekum Kotei aliweza kuandika kunako ukurasa wake wa Twitter, lakini pia ikafahamika kwamba pengine ana wish ama alifanya mazungumzo na klabu ya soka ya Simba kuweza kumrejesha, na kama story ambavyo zilikuwa zikienea ni kwamba klabu ya soka ya Simba ndiyo ambayo iliweza kuingilia kati dili la James Kotei kuweza kutua klabu ya soka ya Yanga na wakablock kuweza yeye kufanya uhamisho huo wa kuja kujiunga na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo inasemekana pengine baada ya Simba kublock uhamisho huo, ikasemekana pengine yeye alifanya mazungumzo na uongozi wa klabu ya soka ya Simba kwa ajili ya kuja kuitumikia klabu hiyo ambayo ameitumikia kwa takribani misimu minne kabla ya kuweza kutimka na kuelekea kule Kaizer Chiefs, lakini taarifa bado hazijaweza kuthibitishwa. Na tukitizama nafasi ya James Kotei kunako kikosi cha Simba kidogo imekuwa iko complicated kutokana na uwepo wa kundi la wachezaji wengi ambao wanacheza eneo hilo. Eneo ambalo anacheza James Kotei kwa sasa kunako kikosi cha klabu ya soka ya Simba linahudumiwa vizuri na wachezaji kama kina Jonas Gerard Mkude, linahudumiwa vizuri na mtu kama Sharaf Eldin, Abdulrahman Shiboub Ben Ali, lakini linahudumiwa vizuri pia na viungo wengine ambao wanatengeneza partnership. Eneo ambalo limekuwa na utajiri mkubwa kunako kikosi cha klabu ya soka ya Simba, limekuwa ni eneo ambalo kiukweli ndo eneo lililosheheni wachezaji wengi, lilikuwa na takribani ya wachezaji 10 ambao wanaweza kucheza eneo hilo. Kwa hiyo tukitaja viungo wakabaji pase ambao pia wanaweza kucheza nafasi nyingine.
Unamtaja mtu kama Jonas Gerald Mkude, unamtaja Sharaf Eldin Shiboub, unamtaja mtu kama Gerson Fraga Vieira. Hao ni wachezaji ambao wanacheza eneo la kiungo cha chini, kile dimba la chini tunaita. Lakini pia ukitizama kuna kina Hassan Dilunga, kuna Mzamiru Yassin, kuna Said Hamisi Ndemla ambao wote wana complement kwenye kucheza eneo hilo hilo ambalo ni eneo analoweza kulicheza James Agyekum Kotei. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo inaweza kuwa changamoto kwa James Kotei kurejea ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Hapo hujataja viungo wengine ambao pengine ni viungo washambuliaji kama kina Clatous Chama, kina Francis Kahata, kuna ingizo jipya Luis Jose Miquissone ambaye anacheza winga lakini anaweza kucheza kiungo kama kiungo mshambuliaji namba 8 ama namba 10. Lakini pia kuna wachezaji wengine wengi ambao wana complement kwenye nafasi ya kiungo klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo hata Simba wangeamua kumrejesha James Kotei, inaonekana kuna nyakati pengine inaweza kuwa na wakati mgumu pia kwenye kurejea kwake kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba kutokana na uwepo wa wachezaji wengi. Kwa hiyo hata mwalimu Sven Vandenbroeck huwa anapata wakati mgumu mara nyingine kutengeneza kikosi. Kama mechi ya juzi watu wengi walikuwa wanamlaumu kwa sababu gani hawajaweza kuwapanga kina Sharaf Eldin Shiboub na wachezaji wengine ambao hawakuanza kunako kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo unaweza kuona plenty of choice kwenye eneo la kiungo cha klabu ya soka ya Simba linaweza kumpa limitation James Kotei kuweza kurejea hapa nchini Tanzania, ambapo ni nchi ambayo ameweza kueleza kwamba ni nchi ambayo alienjoy sana uwepo wake hapa nchini Tanzania tangu amejiunga na klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Lakini pia akiweza kunotify ama akiweza kueleza kwamba tangu baada ya kuvunjiwa mkataba na Kaizer Chiefs ameweza kueleza kwamba amepoteza furaha tangu ajiunge na Kaizer Chiefs pale nchini Afrika Kusini kutokana na kutopata nafasi ya kucheza. Kama alivyoeleza, yeye ni mchezaji wa mpira na furaha yake mara nyingi ni yeye kuweza kupata nafasi ya kuweza kutumika kwenye timu husika na kuweza kuonesha uwezo wake ambao umemfanya aweze kwenda pale nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo kitendo cha kukua anakaa bench kwenye mechi zote, hasa mechi muhimu za ligi na mechi zingine za vikombe vingine vya shirikisho, ni kitu ambacho kilimpotezea furaha yake ndani ya kikosi cha Kaizer Chiefs, lakini pia akikumbushia furaha ambayo alikuwa nayo kunako kikosi cha Simba, kwa sababu kama tunavyojua kwenye klabu ya soka ya Simba alikuwa ni regular starter, alikuwa ni mchezaji ambaye anaanza takriban kwenye mechi zote muhimu ambazo Simba ilikuwa inaanzisha kikosi cha kwanza. Kwa hiyo alikuwa ni regular starter kwenye kikosi cha kwanza cha walimu wote ambao walikuja kunako kikosi cha Simba. Hapo unamzungumza mtu kama Joseph Omog, alikuwa anapata huduma nzuri kutoka kwa James Kotei, lakini pia ukiwataja walimu kama kina Pierre Lechantre, Masud Juma walikuwa wakipata huduma nzuri, mpaka Patrick Aussems ambaye alikuja akapata kilicho bora kutoka kwa James Agyekum Kotei mpaka pale ambapo aliweza Simba kuamua kutomwongeza mkataba na yeye akaamua kutimkia kule Kaizer Chiefs pale nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo tumeona maisha kidogo yamebadilika, na sio tu kwa James Kotei, lakini pia wachezaji wengi ambao wameondoka Simba msimu uliopita, inaonekana mambo yamekuwa kidogo si mazuri, japo ukitizama kiuhalisia waliondoka Simba wanakutana na changamoto huko ambapo wameenda, lakini pia hata Simba kidogo ina struggle. Simba ya msimu huu sio kama Simba ya msimu uliopita ama misimu mingine iliyopita, ime struggle sana. Hata tumezungumzia suala la fainali ya Kombe la Mapinduzi, lakini pia tumezungumzia kutolewa mapema kwenye Champions League, lakini hata michezo mingine Simba inaonekana bado ina struggle kutengeneza timu iliyokuwa bora. Kwa hiyo unaweza kuona situation imekuwa ni ya kupoteza kwa pande zote mbili. Wachezaji wote ambao wameondoka wamekuwa hawana maisha mazuri huko ambapo wameelekea, lakini pia Simba Sports Club yenyewe imebakia haina ile consistency, haina uwezo ambao ulikuwa nao msimu uliopita kutokana na kuondokewa pengine na wachezaji kama hawa. Kwa hiyo umeweza kuona situation kama hii inaweza kidogo kuwa na changamoto, lakini mwisho wa siku timu inabaki kuwa kubwa kuliko wachezaji. Hata wachezaji wote wakiondoka, timu inaweza ikajitengeneza na kurudisha ule uwezo wake. Kwa hiyo so far tunasikilizia updates za James Agyekum Kotei na kujua kwamba pengine atajiunga na timu gani. Kama tunavyojua dirisha dogo la usajili hapa nchini Tanzania limebakisha masaa kadhaa kuweza kufungwa. Kwa hiyo tunasikilizia tetesi ambazo bado zinaendelea. Inasemekana Shiza Ramadhani Kichuya amekubaliana terms zote ama vipengele vyote na klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans kwa ajili ya kufanya transfer ya kuweza kuja na kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini bado stories zinaendelea. Kwa hiyo Tunasikilizia endapo Dar es Salaam Young Africans wataweza kumtangaza Shiza Ramadhani Kichuya kutokea pale nchini Misri kama usajili wao mwingine ambao wanaweza kufanya kunako dirisha hili dogo la usajili. Hebu niachie komenti yako wewe.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.